Ni siku nyingine tena tunakutana ndugu mtazamaji katika chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo inakuletea mambo mengi tofauti tofauti, burudani, michezo, siasa, pamoja na mambo mengi sana ambayo yanakufurahisha moyo. Kwa siku ya leo nimeweza kukuletea taarifa au story inayomhusu msanii mkongwe sana kutoka hapa nchini Tanzania anayetambulika kwa jina la King Kiba au Alikiba. Bwana, Alikiba wiki hii aliweza kwenda kuzindua kituo kimoja cha network ambacho kinaitwa NJ7, na alipofika hapo aliweza kuongea maneno mengi sana kuhusu karia yake, kuhusu wasanii wake, kaongea maneno mengi kweli. Mojawapo ya mambo mengi ambayo ameweza kuyaongea ambayo yamegusa watu ni pamoja na kudai kwamba watu wengi wanasema kwamba msanii wa Tanzania hawezi kuandaa show Marekani au show nje ya nchi, sasa nchi za Ulaya, na kuweza kupata watu kuingia. Lakini anadai kwamba show yake iliyoisha aliandaa yeye mwenyewe kwa hela yake, kwa gharama zake mwenyewe, na watu waliweza kuhudhuria na kuingia wengi. Hiyo inadhihirisha kabisa kuwa Alikiba ni msanii anayekubalika nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania anakubalika na kuheshimika, kwani ndio msanii pekee Tanzania ambaye anaimba nyimbo zinazosikilizwa na kila rika, watu wazima, hapo naongelea makamo kuanzia miaka 40, 50, wazee, vikongwe, hata watoto pia, kwani nyimbo zake ni nyimbo ambazo hazina matusi. Acha wasanii wengine ambao wakiimba nyimbo lazima weke matusi ili zipendwe, lakini anaimba nyimbo ambazo ni za kuelimisha, hazina matusi, lakini na watu wanazisikiliza. Na hicho ndicho kitu ambacho kimesababisha msanii Alikiba kupata heshima sana Tanzania, kwani anapendwa na watu wa kila aina, watu wa dini tofauti tofauti, wachungaji, mashehe, wote wanamkubali kwa sababu nyimbo zake zina maadili. Na ndio maana akienda kufanya show nje, hata kama akiandaa yeye mwenyewe, watu wanaweza kuingia wengi, tena wengi sana. Lakini pia ukiachilia hilo, ameweza kuongelea kuhusu msanii wake Vanilla ambaye ametoka hivi karibuni, ambaye katoka kumtoa hivi karibuni, na waandishi wa habari walimuuliza kwamba kwa nini msanii wake huyo Vanilla hakuweza kumtambulisha kwa mbwembwe kama lebo nyingine ambayo ni pinzani yake inavyofanya, lakini akasema kwamba haishi kwa kumtegemea mtu yeyote wala haishi kwa kuiga maisha ya mtu yeyote. Yeye anafanya anachojisikia na anafanya kitu ambacho anaona kwamba kitaweza kumletea heshima katika jamii. Kwa anafanya kitu anachojisikia, anafanya yeye kama yeye na hayuko kwenye ushindani na mtu yeyote. Kwa hiyo ndivyo alivyoweza kujibu kwamba yeye hakuweza kutambulisha kwa mbwembe, kamtambulisha kwa staili yake, lakini hata hivyo pamoja na kumtambulisha kwa staili yake, msanii wake kaingia mjini, watu wanamuelewa, watu wanamkubali. Yes, ndio hivyo. Okay, ndugu mtazamaji, hiyo ndio story ambayo ilikuwa inamhusu msanii Alikiba. Usiache kusubscribe na kulike channel yako pendwa kabisa kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zinatokea hapa town. Ciao.